Hi guys, and welcome to Transformative JM. Once again, nice talking to you. Please remember to subscribe if you're coming here for your first time. Now, there is this problem of what do we call it? Baby daddy, baby mama, especially when baby mama gets a new husband. And the new husband doesn't want the father to the kid to be involved in the kid's life. You know that is unfair, that's not right, and that's not going to work. He will simply move to court and he will be given access to his kid. Sasa unajua kuna hiyo co-parenting inaletanga joto mingi kwa sababu ya ile mambo inafanyikanga kwa hawa wawili wakikutana tena, si mnajua? Wakikutana tena ni chapa ilale, alafu kuna mtoi mwingine. Sasa wewe as a new husband umekaa hapo ukifikiria wewe ni father, kumbe watoi ni wa yule baba. Si kuna wengine wenu wanaamua ati oh, mimi watoto wangu watakuwa na baba mmoja tu. Hataki, yeah, kama najua baby daddy alifurahianga baby daddy anataka hiyo hiyo sura, zoea hiyo sura. Sasa anakaa na wewe lakini baba ni yule. Ako na watoto watatu, wewe unafikiria wawili ni wako, ati mmoja ndio sio wako, kumbe wote sio. Ni ukweli, haya, it's true. So hiyo tumbo joto tunaielewa. So we understand where the new boyfriend is coming from or the new husband is coming from. That is why huwa wanakataa mtu asiwe na uhusiano ya baby mama na baby daddy. So solution ni hivi tu, kwa sababu watu watasema oh, maid awe akipeleka mtoto pale, oh, sijui nani. Hapana, achana hata na maid ama nini. Wewe new boyfriend, wewe ndio huo ukipeleka mtoi kwa babake, ama vipi? Sasa hapo hakuna chapa ilale. Wewe ndio upelekange mtoi kwa babake, kwa sababu si hata wewe ni baba mtoi. Unajua huyu mtoi ako very lucky, ako na baba wawili. So wewe ndio utakuwa unabeba mtoi unampeleka kwa babake, wakae waongee, wafanye, wewe ndio utaenda kumchukua. Hakuna kuallow hawa wawili wakutane, otherwise utakuwa na watoi wa yule, utakuwa unalelea mtu matoi. Na siku hizi venye hii marriage imekuwa haieleweki, unakaa na mtu kumbe ni mark timing. Watoto anakuambia hao watoto sio wako, na ameenda anakanyaga kubwa. So just to be careful and also watu wawe free kuoa. Unajua watu wasifungiane, kama kuishi ni kuchungu, tunasemaga kifo ni kitamu. Kama hamwezi ishi pamoja, let each other free, mtu aende. Lakini sasa hii mambo ya ati uko na yule na watoto ni wa hawa, that is unacceptable. At the same time, huwezi deny mtoto kuonana na babake ama baba kuona mtoto wake. Sasa mimi hiyo ndio solution. Ama mnaonaje? Yeah, to me that is the best solution. The new boyfriend ndiye atapeleka mtoto kuona babake. Hivyo, madam asionekane na yule jamaa hata siku moja. Period. Ama vipi wasee? Yeah.